الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Tunaendelea na darsi yetu katika kitabu Sharh Shurut Salati wa Arkaniha Wajibatiha, na bado tunaangalia katika rukni ya 13 ambayo sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna maelezo ambayo yanatolewa ndani yake aliyosharhisha Sheikh Abdurrazzaq bin Muhsin Al-Badri hafidhahullahu taala. Anaelezea hizi visa kwa hukumu ambazo zinatolewa na watu wengine na kusingizia kwamba Saudia na watu wanaokwenda katika mwenendo wa Ahlusunna wal Jamaa ambao wanakwenda katika mwenendo wa kisalafi ni kwamba hawapendi sheria, hawapendi haki, hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wanaelezea maelezo katika miji mbalimbali ambayo hakuna sheria hizo. Anasema wa fi amin, na katika mwaka 1397 Hijiria, zurtu al-Pakistan, anasema nimetembelea Pakistani. Fadaani jamaatu mina almuhamina liilqai alkulliya alkalimat, wakaniita, anasema wakaniita kundi moja almuhamina, wenye kujihami wale, liilqai kalimatin, ana ili nikazungumze pale maneno, nikapeleke maneno, nikazungumza maneno ya dini, maana yake ya sheria, waliniita hivyo. Basi anasema faktarahtu alaihim, basi mimi nikawataka wao fiha, katika wakati waliponiita hapo, an yabhathu an mahni ukhra tayiban ghaira mahannatin muhama, nikawaomba mimi hawa, nikawataka mimi watafute sehemu nyingine, sehemu nyingine ambayo sio sehemu hii iliyokuwa nzuri, sio sehemu hii ambayo ilikuwa Muhammad, ambayo katika sehemu ambayo ilikuwa na ugomvi, almuhamatu yani alwakalatu fil khusuma, ambayo sehemu iliyowekewa ya ugomvi wa mahakimu ghairi shar'iyya, na hukumu ambazo sio za kisheria, watafute sehemu nyingine ili niende nikazungumze, sio hapa sehemu hii. Wao walimuita katika sehemu hiyo akazungumze hapo, sehemu ambayo panaleta ugomvi, panaleta katika ugomvi, katika sehemu ambayo watu penye husuma, pana hukumu ambayo sio za kisheria ziko pale. Anasema wazurtu raisa Dhiya al-Haqi, na nikamtembelea vile vile raisi wa Dhiya al-Haqi rahimahullahu ta'ala, Dhiya al-Haqi, wa shakartuhu ala aljuhudi, na nikamshukuru juu ya juhudi allati kana yubadhiluha litatbiqi sharia, alikuwa anazitoa juhudi hizo yeye kwa ajili ya kuweka sheria tu alislamia ya Kiislamu pale. Alikuwa anatoa juhudi kubwa ili aweze kuweka sheria ya Kiislamu. Wa kana mimma qultuhu, na yalikuwa katika ambalo nilisema kumlahu, kumwambia yeye, ndiyasema mimi kumwambia yeye, anna alfarqa baina shari'ati alislamia walqawanin alwadhiyya, kwamba tofauti kati ya sheria za Kiislamu na kanuni hizi zilizowekwa, kafarqu baina Allahi wa khalqihi, ni kama tofauti kati ya Allah na viumbe vyake. Lianna shari'ati wahyu min Allahi, kwani sheria hii ya Kiislamu ni wahyu unatoka kwa Allah. Wal qawanin wad'u min khalqi Allahi, ni kitu kilichotengenezwa na viumbe vya Allah tu. Wa asalu Allaha azza wa jalla, na namuomba Allah azza wa jalla an yuwafiqa almuslimina litahkimi shari'ati, hawawafikishe Waislamu kuhukumu kisheria, bishariati rabbihim, sheria za Mola wao, waliyadhfiru, na ili waweze kupata bisaadati dunya wal akhira, utukufu wa duniani na akhira. Waqad qala Allahu, na akamesema Allah azza wa jalla, afahkuma aljahiliyati yabghun, hivi hawa watu hukuma za kijahil ndio wanazitaka wao. Waman ahsanu min Allahi hukman, na hakuna aliyekuwa bora zaidi wa hukumu kuliko Allah. Lakini hayo liqaumin yuqinuna, kwa watu wenye kuyakinisha hayo ndio watayatambua hayo. Imekuja kama istifhamu hii, kama kuuliza kwa man na nani, lakini Allah anakusudia hii ni tankiri wa tahkiki, maana hakuna kabisa.
Ahsanu, alokuwa na hukumu kuliko Allah, hukumu nzuri zaidi kuliko Allah. Lakini haya yatajulikana liqaumi yuqinuna, kwa watu ambao wanayakinisha hayo. Suratul Maida hiyo aya 50. Waqal fi haqqi ahli alkitabi, na akasema Allah katika haki za ahli alkitabi, yani Mayahudi na Manasara, akasema walau annahum aqamu taurata wal injil, lau kwamba wao wangalisimamisha Taurati na Injil, wama unzila ilaihim min rabbihim, na yale ambayo yameteremshwa kwa wao kutoka kwa Mola wao, wangaliyasimamisha, maana wakisha hukumu zake wakazifuata hukumu zake, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, basi wangekula kutoka juu yao na kutoka chini ya miguu yao. Maana Allah angaliwaletea riziki kutoka juu mbinguni, kutoka chini ya ardhi, wakawa wanakula tu wamestarehe kabisa, wangezifuata hizi hukumu. Hiyo ni Suratul Maida hiyo hiyo katika aya ya 66. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah tabaraka taala, anasema faman ittabaa hudaya, yoyote atakayefuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, basi hakuna hofu juu yao wala wao hawatahuzunika, hawatopata na huzuni akhira, wala duniani hawatakuwa na hofu yoyote. Suratul Baqara ya 38. Waqala ta'ala, vile vile amesema Allah ta'ala, qala ihbita minha jamia, yanteremkeni kutoka katika hii mbingu juu kule, aliwaambia Nabii Adam wakati na kizazi chake. Ba'dukum li ba'dhin adu, baadhi yenu na baadhi ni maadui. Fa imma yatiyannakum minni huda, basi ima itakujieni kutoka kwangu mimi uongofu, utakujieni huko duniani kutoka kwangu mimi uongofu. Allah anasema hivyo. Faman tabaa hudaya, basi yoyote atakayefuata uongofu wangu huu, fala yadhillu wala yashqa, basi hatopotea wala hatopata mashaka ya aina yoyote yale. Waman a'radha an dhikri, na yule ambaye atakayeupuuza ukumbusho wangu huu, uongofu wangu ukija yeye akaupuuza, akaona hauna maana, akafuata kanuni nyingine, sheria zingine, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi hakika yeye atapata maisha ya dhiki kabisa. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu haoni. Tutamfufua siku ya kiyama atakuwa kipofu haoni. Atakayefuata tu uongofu mwingine akaupuuza uongofu wangu nilokuja nao, basi huyu yeye atapatwa na maisha ya dhiki, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa kipofu. Surati Taha hiyo aya ya 133 mpaka 134. Waqala, na amesema vile vile Allah tabaraka wa taala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi, wala msiyafate mengine yasiyokuwa hayo, auliyaa, mkafanya ndio kipenzi vyenu, mkafanya ndio mambo ya kuyapenda na kuyafuata. Lakini qalilan ma tadhakkaruna, kidogo sana kukumbuka mnakukumbuka, yani hamkumbuki kabisa, mnayapuuza hayo, kidogo mnakukumbuka tu. Kwa hiyo utukufu na ubora wote upo kwenye kuifuata haki, kuifuata Qur'ani, kufuata Sunna, kufuata yale ambayo Mtume kaja nayo kutoka kwa Allah tabaraka taala, ndiko kuliko utukufu wetu, kuliko uongofu wetu, kuliko saada yetu na kila kitu chetu kipo huko. Hii Suratul A'rafi aya ya 3. Anasema wala shakka, na hapana shaka yoyote, anna mahabbata Muhammad, mahabbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yajibu an takuna fi qalbi kulli muslimin, inawajibika yawe katika moyo wa kila Muislamu. Fauka mahabbatihi, tena yawe mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo juu kuliko mapenzi yake liabihi, kumpenda baba yake, wa ummihi, na mama yake, wa ibnihi, na mtoto wake, wa bintihi, na mtoto wake wa kiume na mtoto wake wa kike. Yani inatakiwa mapenzi ya Mtume yawe katika moyo wa kila Muislamu kuliko mapenzi ya kuipenda nafsi yake mwenyewe, wala kumpenda baba yake, wala kumpenda mama yake, wala mtoto wake wa kiume, wala mtoto wake wa kike. Hii ni kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yuminu ahadukum, hawezi kupata imani ya kweli mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka niwe mimi ndo napendeza zaidi kwake yeye, min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, kuliko mzee wake na mtoto wake na watu wengine wote. Rawahu al-Bukhari, hadithi imesimulia Imam Bukhari katika rakamu 15 15, na Imam Muslim katika rakamu 169 169, an Anas, kutoka Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Wal alamatu alwadhiha wal alamatun alwadhihatu aljaliyati limahabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na anasema alama iko wazi kabisa tena iliyokuwa Iko wazi yenyewe bana, iko tukufu kabisa jinsi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alama yenyewe ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa iko wazi kabisa ni innama hiya ittiba'uhu, kumfuata huyu mtume. Hii ndo alama ya kuonyesha kwamba wewe una mapenzi ya kweli kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasairi ala nahjihi, na kuenda katika mwenendo wake yeye aliyokwenda, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah azza wa jalla, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, sema waambie ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Anaambiwa Muhammad na Allah, qul, sema waambie hao watu hao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah nyinyi, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, nyinyi Allah atakupendeni mkifanya hivyo, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Surat Ali Imran aya ya 31. Kwa hiyo hizi aya na hadithi zote zinaonyesha kwamba ili kuwa na mapenzi ya kweli ya Mtume swalla sallam, ili kuwa na mapenzi ya kweli ya Allah tabaraka wa taala, basi inatakiwa lazima umfuate Mtume, uende katika mwenendo aliyokwenda yeye, upite katika mapito ambayo Mtume swalla sallam kapita, na yale ambayo hakupita kayaacha, kayakataza, unatakiwa uyaepuke, ukae mbali nayo. Darsa yetu insha Allah taala tabaraka taala itaishia hapa leo, na tutakuja kesho kuangalia katika hii maana ya kaulu huu wabarik wabariki na maneno ya baadaye yanakuja mbele insha Allah taala. Haya, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Tunaendelea na darsi yetu katika kitabu Sharh Shurut Salati wa Arkaniha Wajibatiha, na bado tunaangalia katika rukni ya 13 namba sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna maelezo ambayo yanatolewa ndani yake aliyosharhisha Sheikh Abdurrazzaq Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahullah taala. Anaelezea hizi visa kwa hukumu ambazo zinatolewa na watu wengine na kusingizia kwamba Saudia na watu wanaokwenda katika mwenendo wa Ahlusunna wal Jamaa ambao wanakwenda katika mwenendo wa kisalafi ni kwamba hawapendi sheria, hawapendi haki, hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wanaelezea maelezo katika miji mbalimbali ambayo hakuna sheria hizo. Anasema wa fi amin